Kwa mfano bwana mmoja ambaye alimsumbua sana Nabii Ibrahim anaitwa Namrudh bin Kanaan. Huyu Namrudh alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni mfalme huyu. Ndio katika sura Bakara Mwenyezi Mungu Ibrahim akawa anamwambia inna rabbi yati bishamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib, kitu kama hicho. Mungu wangu mimi analeta jua kutoka mashariki kwenda sasa analeta kutoka mashariki jua, basi wewe si unajitia wewe ni Mungu? Basi wewe litoe mashariki, litoe huku lilete hivi. Mungu si anatoa jua huku analipeleka hivi, basi wewe litoe huku lilete hivi. Akashindwa. Akaambia sio hivyo tu. Kwanza alianza A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Naam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa tunaanza kwa salamu ya watu wa peponi, salamu ya malaika wa Rahmani, salamu inayotoka mbele ya Rahmani ya Allah inayosema hivi: assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya utangulizo huu, leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutazungumza kuhusiana na jambo muhimu sana. Leo tutazungumza jambo kubwa sana. Leo ni siku maalum, Leo ni siku maalum katika kuzungumza jambo maalum katika saa hii adhim na katika siku hii tukufu. Leo tutazungumza kuhusiana na uchanga, utoto, uchanga au utoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya kupewa utume. Sawa sawa, Leo tutazungumza kuhusiana na utoto wake Bwana Mtume Muhammad, uchanga wake, alivyokuwa mchanga, kwanza alivyokuwa ndani ya tumbo la mama yake mpaka anakuja kuzaliwa anakuwa mchanga. Kuna harakati gani na kuna mambo gani ambayo yalikuwa mpaka akawa sasa katika mazingira ambayo aliyokuwa nayo mpaka kuja kuwa mtu mzima. Sasa kwa kwenye utu uzima huko hatutokuzungumzia, tutakuja kuzungumza siku nyingine. Leo tutazungumza tu kwa mukhtasari wa hali ya juu, kwa ufupi, kutokana na udogo wake, kwanza alivyokuwa ndani ya tumbo la mama yake na mpaka anakuja kuzaliwa na mama yake. Sawa sawa, Mpaka anazaliwa na kuwa mchanga. Ule mtoto anapozaliwa si tunamuita malaika, Tunamuita mtoto mchanga, mtoto mdogo, mchanga huyu, mtoto mchanga. Mwingine anaita malaika. Sawa sawa, Sasa umalaika wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wake ndio kitu ambacho leo tutazungumza nacho katika hadhara yetu hii tuliyokuwa nayo leo. Sawa, Lakini hunaka asila man yajib ba'da al-kalami fa alayhi al-hadiya. Leo baada ya mazungumzo haya ambayo tutakayoyazungumza, baada ya mazungumzo tutakayoyazungumza haya mazungumzo ya kuelezea historia yake huyo mtume katika wakati anazaliwa, kuzaliwa kwake, anatoka katika tumbo la mama yake. Baada ya kuzungumza mazungumzo haya, leo kuna kitu ambacho tutakachokitoa baada ya maswali. Tutauliza maswali, Kuna maswali tutayauliza kwa yule ambaye yuko hadhir. Tutauliza maswali hayo, yule ambaye atakayejibu maswali hayo, leo kuna zawadi maalum kwa ajili yake. Tuko pamoja? Kuna zawadi maalumu kwa yule ambaye atakayejibu swali ambalo tutakaloliuliza. Atakayejibu vizuri akapatia, kuna zawadi ambayo atakayoipata katika baada ya mazungumzo hayo. Nakupa ukae tension, ukae vizuri, usikilize, usiongeongee, usizungumze zungumze. Baadaye maana yake baada ya mazungumzo haya, maswali tutakayouliza, kama ulikuwa huko hadhiri, ulikuwa una mambo mengine, maana yake ni kwamba swali hilo ukashindwa kulijibu, basi maana yake utapata zawadi. Sawa? Au ukajitahidi kujibu hata kama hujapatia, Utapata zawadi, lakini yule atakayepatia maana yake atapata zawadi kubwa na atapata zawadi nzuri zaidi na bora zaidi. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo utapata zawadi wewe ambaye utakayejibu, lakini kama utakuwa hujapatia utapata zawadi, lakini yule ambaye atakayepatia maana yake atakuwa ni mwenye kupata zawadi iliyokuwa nzuri zaidi. Naam. Awalan, kwanza kabisa, aina ulida nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio swali la kwanza ambalo tutakalo kuwa tunastafidi nalo katika mazungumzo yetu haya ambayo leo tuko nayo hapa katika hadhira yetu. Wapi amezaliwa na lini amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Sisi ni watoto wa Kiislamu, na kama ni watoto wa Kiislamu sisi tunafuata muongozo na sisi tuna mtume wetu, sawa eh? Wenzetu upande wa pili wana kiongozi wao, wana mkubwa wao, wanamuita Yesu, sawa eh? Na sisi kiongozi wetu mkubwa wetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na anapotajwa inatakiwa tumswalie. Kwa hivyo ni lazima tumfahamu vyema, tumtambue vilivyo huyu Bwana Mtume Muhammad ni nani, huyo mtume ni yupi, sawa sawa eh? Amezaliwa wapi, amezaliwa lini? Ndio kitu ambacho kila mmoja anatakiwa atambue. Sasa wewe ambaye una kikaratasi chako, una kidaftari chako, ukaandika andika, inakuwa ni vizuri zaidi, ili baadaye nikikuuliza swali wenda ukipatia ukapata zawadi nzuri, leo ukaenda kuenjoy nyumbani. Naam. Haya, sasa wapi amezaliwa Bwana Mtume na lini amezaliwa? Jibu linasema hivi: ulida nabiyu sallallahu alayhi wasallama fi Makkah al-Mukarrama fi ami al-fil. Mtume amezaliwa sallallahu alaihi wasallam katika mji mtukufu wa Maka. Mtume amezaliwa mji wa Maka. Mtume amezaliwa Maka, sawa eh? Maka ni mji mtukufu ambao uko katika bara la Waarabu, uko Uarabuni, sawa eh? Kwa hiyo mtume amezaliwa hapo katika mji huo wa Maka na amekuwa katika mazingira ya huko Maka huko. Sasa amezaliwa katika mwaka mmoja, amezaliwa katika mji wa Maka, lakini katika mwaka mmoja unaoitwa mwaka wa tembo. Mnamtambua tembo? Mnamjua tembo eh? Fil maana yake ni tembo Kiarabu. Sawa sawa eh? Kwa Kiingereza anaitwaje? Fil, tembo? Anaitwa? Tayeb. Kwa hiyo amezaliwa katika mwaka huo unaitwa mwaka wa tembo. Sasa utajiuliza maswali, kwa nini unaitwa mwaka wa tembo? Kwa nini usiitwe mwaka wa simba? Kwa nini usiitwe mwaka labda wa twiga? Si ndivyo eh? Kwa nini umeitwa mwaka wa tembo? Nataka ujiulize maswali. Umeitwa mwaka wa tembo kwa sababu kulikuwa kuna tukio maalum. Umeitwa mwaka wa tembo kwa sababu kuna tukio ambalo lilitokea katika kipindi hicho, anazaliwa mtume. Kabla ya kuzaliwa kwake ndio lilitokea hilo tukio. Kisha baada ya muda kidogo ndipo akazaliwa mtume. Kwa hiyo katika kipindi hicho hicho ndio maana ukaitwa mwaka wa tembo. Lakini athani ashara min Rabiul Awwal, tunaambiwa yawm ithnain, amezaliwa katika tarehe 12. Amezaliwa tarehe 12 bwana mtume katika mwezi wa mfunguo sita. Sisi Waislamu tuna miezi ile ya Kiislamu: mfunguo mosi, mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne, mfunguo tano, mfunguo sita. Sawa eh? Kwa hiyo amezaliwa katika mfunguo sita kuanzia mfunguo mosi. Mfunguo mosi tunaweza tukasema ni kama mwezi wa kwanza, mwezi wa pili katika miezi hii ya kizungu hii, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita ndio anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amezaliwa katika mwezi wa sita wa Kiislamu, sio hii miezi ya kizungu. Kwa hiyo amezaliwa katika mwezi huo unaitwa Rabiul Awwal, mwezi wa mfunguo sita, tena tarehe 12 siku ya Jumatatu. Na ndio maana sisi tunaambiwa ikifika siku ya Jumatatu tunatakiwa Waislamu tuwe tunafunga suna zile. Ushawahi kumsikia mtu anasema bwana, mimi Jumatatu ninafunga suna na Alhamisi? Najua kwa sababu gani? Naam, siku ya Jumatatu Waislamu wanafunga suna zile siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku ambayo mtume amezaliwa. Kwa hiyo kuna happy birthday mnaita eh? Happy birthday maana yake nini? Eti happy birthday to you maana yake nini? Kusherehekea nini? Siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa kila wiki, siku ya Jumatatu alikuwa akifunga. Kwa hiyo anasema mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ninafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku ambayo ulitu fihi, ndio siku ambayo nimezaliwa. Sasa sawa, ona sisi tunafunga kwa ajili ya kufuata vile ambavyo mtume wetu alivyokuwa akifanya. Lakini na siku ya Alhamisi alikuwa akifunga pia. Hii siku ya Alhamisi inafungwa kwa sababu ni siku ambayo matendo ya waja ya wiki nzima yanakusanywa siku ya Alhamisi. Wajua kuna matendo ambayo wanadamu wanafanya. Kuna wapo ambao wanafanya matendo mema, wapo ambao wanafanya matendo mazuri. Hivyo. Kwa hiyo matendo yote yale wanayofanya mtu kwa wiki. Kuna mwingine zikamtia Kidole cha shamvu mwenzake. Unaona ni kitendo hicho. Kuna mwingine kamuita kasongo yeye mwenzake. Kasongo yeye, Unamuita mwenzako kwa jina. Yote ni vitendo hivyo vya kiovyo ovyo vya kumkasirisha mwenzako. Sasa haya matendo yote ni kwamba maana yake ni kwamba yanakusanywa yanaenda kwa Mwenyezi Mungu kule. Kwa hiyo yanakusanywa siku ya Alhamisi. Kwa Mtume alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu kwa sababu ndio siku ambayo amezaliwa ndani yake. Sasa alamu alladhi arada fihi Abraha an yuhaddima al-Kaaba. Sasa tukagusia kwamba kwa nini ule mwaka ambao amezaliwa umeitwa mwaka wa tembo. Umeitwa mwaka wa tembo kwa sababu ya tukio hili lifuatalo. Umeitwa mwaka wa tembo kwa sababu ya tukio ambalo Waarabu wasiwe na hofu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio akawaambia wamwabudu, yani wao wadili tu katika hali ambayo ya kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye peke yake. Mwenyezi Mungu atawalinda wao kutokana na hofu lakini na njaa. Kwa hiyo bwana Abraha alivyopata habari kwamba Maka kuna jumba ambalo limejengwa, watu wanatoka sehemu mbalimbali wanaenda kufanya ibada pale, akaazimia kwenda kuivunja ile Alkaaba. Katika mwaka huo huo ambao ndio mwaka ambao bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anahitaji sasa, ndio anakusudiwa kuzaliwa katika mwaka huo. Basi akatuma watu waende wakaivunja Alkaaba. Ndio Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akawaangamiza. Kipindi hicho msimamizi mkubwa alikuwa ni babu yake bwana Mtume sallama, ndio alikuwa msimamizi wa kuichunga na kuiangalia na kuisafisha na kuilinda Alkaaba. Kipindi hicho alikuwa ni mzee Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika mapokezi mengine inasemekana huyu Abraha huyu alivyosikia pale Maka kuna jengo kubwa la ibada ambalo watu wanakusudia wana kila mwaka wanaenda kufanya ibada pale, akajenga na yeye kanisa lake kubwa sana, jengo lake kubwa sana, yani kushinda hata hiyo Alkaaba. Yeye anataka ashindane ili watu watoke wasiende Maka, waende wakafanya ibada katika mji wake huo, katika ile jumba lake huyo mfalme alikuwa. Sasa kuliasisi hivyo na yeye kujenga tayari kumaliza kulijenga, ndio akatangaza na yeye akawatangazia watu waende Misri nao waende wakafanye, sio wasiende Maka tena, waende Misri katika hilo jengo lake, katika maelezo ambayo ithibati yake haijakamilika sana. Baada ya hapo watu wa Maka, kuna watu ambao walikuwa wanapenda walikuwa wanampenda Mwenyezi Mungu, walikuwa wana mapenzi na ibada yao, wakakasirika. Haiwezekani, hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja, hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu. Eti Abraha yeye ajenge jumba lake watu waende kule. Sasa ngoja, akatokea mtu mmoja kisirisiri. Wale watu ambao utaona kwamba yani ni watu ambao wana mapenzi na Mwenyezi Mungu. Kwamba haiwezekani huyu anataka aje achafue hali ya hewa, ni kwamba achafue watu wasije kufanya ibada hapa, watu waende kule, na kule hakuna kitu, ile kule ni sehemu ambayo ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Basi ule bwana akatoka usiku usiku, inasemekana akatoka Maka, akaenda mpaka Misri. Alipofika Misri akaingia kwenye lile jengo usiku, watu wamelala. Inasemekana alipofika kwenye lile jengo, alichokifanya bwana huyu akachukua kinyesi, alienda na kinyesi kingi, kinyesi kile. Alipofika akaanza kukandikiza. Unajua kukandikiza, yani kwa mfano mtu anajenga nyumba yake, jenga nyumba kama kule vijijini, anatengeneza udongo alafu anakandikiza hivi, anakanda, wanaita kukandikiza, sasa sawa, au kusilibia, sawa eh? Sasa bwana alienda na kinyesi, alipofika na kinyesi chake kingi kwenye ndoo, akachukua akaanza kusilibia kwenye lile jengo, akasilibia jengo lote. Baada ya kumaliza kusilibia, bwana huyu akatoka usiku usiku, huyo akaondoka zake. Asubuhi wanakuja kufanya ibada, mabwana wakubwa wanakuta pale ndani pananuka mavi. Kuangalia hivi, Allahu akbar, yani ni mavi jengo zima. Ikawaje? Ikabidi pale bwana Abraha ndio akapata habari kwamba kuna mtu mmoja ametoka Maka lakini hajulikani ni nani, ndio amekuja. Alikasirika baada ya kusikia kwamba Abraha amejenga jengo ili watu waje wafanye ibada pale. Abraha akakasirika, inasemekana ndipo akatuma jeshi kubwa kwa ajili ya kwenda Maka kwenda kuivunja Arkaba. Ilikuwa ni historia kubwa. Kwa hiyo fa arsalallahu alaihim tayran ababil, ndio ikashuka sura moja, mtume akawa anaelezewa na Mwenyezi Mungu katika surati Fil. Surati Fil si mnaijua? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala alayhim tayran ababil. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Hiyo ndio sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezewa na Mwenyezi Mungu kwamba alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hivyo Muhammad, huoni, ukumbuki namna Mola wako alivyowafanya watu wa tembo, watu wa hiyo tembo, hiyo fil, watu wa tembo wameitwa watu wa tembo kwa sababu katika msafara huu muongozaji mkubwa wa msafara huu alikuwa ni huyu tembo. Alikuwa ni tembo mkubwa sana. Alikuwa ni tembo mkubwa sana. Sasa hukuona ye Muhammad namna ambavyo Mwenyezi Mungu aliwafanya hawa watu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Lakini hivi huoni namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyofanya vitimbi vyao vile vikawa ni vyenye kupotea bure. Walikuja na vitimbi vyao, maana yake waje wafanye uharibifu pale, waivunje Arkaba, lakini vitimbi vyao vikawa ni vyenye kupotea, havikuweza kufanikiwa. Tarmihim bihijaratin min sijil wa arsala alaihim tayran ababil. Mwenyezi Mungu sasa ndio akatuma jeshi. Mwenyezi Mungu akatuma jeshi kutoka katika amri zake Mwenyezi Mungu. Inasemekana ni ndege. Wa arsala alaihim tayran, ni ndege. Ndio Mwenyezi Mungu alituma ndege. Tena hawa ndege wakawa wamebeba vijiwe, na inasemekana vijiwe hivi vimetoka ndani ya moto. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim, wale ndege wakawa wanafanyaje? Wanawarushia vile vijiwe. Kila kijiwe kikishushwa, kama kijiwe hiki kinatakiwa kikashuke kwa Murhat, basi kikifika kinampata Murhat. Kijiwe hiki kinatakiwa kikamshuke bwana Sheikh Ponda, kinaenda mpaka kwa Sheikh Kakofia. Hivyo hivyo. Naam. Sasa sawa eh? Naam. Kikamshuka kwa Sheikh Muhammad, basi maana yake ni kwamba kile kijiwe kinaenda vile vile mpaka kinaenda kushuka kwa yule mtu. Wakasagwa sagwa pale wote. Wakafa pale pale, wakaangamizwa pale pale. Ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Na Mungu ana majeshi ni mengi sana. Mungu ana majeshi ni mengi sana. Kuna upepo pia ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Upepo, kuna watu waliangamizwa kwa upepo. Mwenyezi Mungu alituma tu upepo ukaenda ukawaangamiza. Kuna wengine walitumiwa, unakuta maji, tsunami ile. Naam, kafika ikawaangamiza wote. Kuna wengine ni mvua ikaja ikawaangamiza. Kuna wengine wametumiwa, kuna mwingine katumiwa mdudu, tena mbu. Mbu pia ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Mungu ana miujiza yake, anaweza kutumia tu mbu. Mbu pia ni jeshi la Allah. Allah anaweza akaamua sasa, hawa ngoja. Kwa mfano bwana mmoja ambaye alimsumbua sana Nabii Ibrahim, anaitwa Namrudh bin Kanaan. Huyu Namrudh alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni mfalme huyu. Ndio katika sura Bakara Mwenyezi Mungu Ibrahim akawa anamwambia inna rabbi ati bishamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib, kitu kama hicho. Mungu wangu mimi analeta jua kutoka mashariki kwenda sasa analeta kutoka mashariki jua, basi wewe si unajitia wewe ni Mungu, basi wewe litoe mashariki, litoe huku lilete hivi. Mungu si anatoa jua huku analipeleka hivi, basi wewe litoe huku lilete hivi. Akashindwa. Akaambia sio hivyo tu. Kwanza alianza akaambia Arabi yuhyi wa yumitu, Mola wangu mimi anahuisha na anafisha. Kuhuisha maana yake anaacha hai, lakini Mola wangu huyo huyo pia anafisha, maana yake anaua. Sasa na wewe unaweza? Akasema na mimi naweza. Alivyofanya bwana huyu Namrudh, akachukua watumwa wawili kuwatoa jela, wafungwa wawili, aliwaleta akamuua mmoja na mmoja akamweka hai. Akamwambia Ibrahim, si unaona nishahuisha hapa, mmoja nimemuua na mwingine nimemwacha hai. Ndio sasa akamwambia Mola wangu analeta jua huku na wewe lilete huku kama unaweza. Akashindwa. Alivyoshindwa akafanya vituko na vitimbi vingi vingi sana Namrudh. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu alivyoona kwamba huyu sasa analeta shida, alimtumia jeshi. Huyu bwana mkubwa huyu Namrudh. Jeshi alilomtumia mnajua jeshi gani? Ni mbu. Alikuja mbu tu. Alikuja mbu akaingia kwenye pua huku, akaingia ndani huku. Kwenye ubongo, akaingia kwenye ubongo. Sasa ule mbu kufika huko ndani huko, kutoka hawezi kutoka. Maana akawa anavuruga vuruga ule ubongo wake. Sasa vile akivuruga vile ubongo, wewe bwana anasikia adha. Akijikuna hivi havisaidii, akijipiga piga hivi havisaidii, akakaa na ile hali kwa muda. Sasa ile hali kidogo itulie, anawaamrisha watu wake wampige marungu, yani apigwe lungu la kichwa. Akipigwa lungu ba, ndio kidogo ule nani ule nzi kama ndio anatulia. Hapo ndio kidogo anastarehe. Baada ya muda ule nzi ule mbu kule ndani ya